Naam, karibu tena. Idhaa ya Radio Maisha imepata sura mpya hii leo kwa kuwa kituo cha kwanza kabisa cha redio nchini kuhamia katika mfumo wa kidijitali ambapo matangazo yake sasa yataanza kupeperushwa kwa picha na sauti. Uzinduzi wa studio mpya za Radio Maisha umeongozwa na afisa mkuu mtendaji wa shirika la The Standard Group, Marion Gathoga Mwangi, ukifanyika sambamba na siku ambayo Radio Maisha inaadhimisha miaka 14 tangu kuanzishwa kwake. Mwanahabari wetu Sam Amani na taarifa zaidi.
Ndiyo mbwembwe na miondoko ya aina yake iliyosheheni katika shirika la The Standard Group, wafanyakazi hapa wakiwa tayari kwa uzinduzi wa studio za kisasa kabisa za Radio Maisha. Radio Maisha ni kituo kilichopasua mawimbi mwaka 2010 na miaka 14 baadaye kinapata sura mpya kabisa, ambapo sasa matangazo yake yatapeperushwa kwa picha na sauti.
Anjogu mtoto wa mama.
Wanahabari wa Radio Maisha wakiongozwa na msimamizi wa kituo hiki Ann Njogu na mkuu wa kitengo cha redio Edwin Kwambai wakiwahakikishia wasikilizaji na watazamaji kwamba Radio Maisha ni mwamko mpya.
Now there will be viewers. They will be seeing what we are doing. We'll be engaging with them. We'll be sharing stories together, sharing content together.
Kilele cha uzinduzi kikawa pale afisa mkuu mtendaji wa The Standard Group Marion Gathoga alipoanza kutumia rasmi studio hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Marion akisema ndio mwanzo sasa wa kutikisa anga ili kuimarisha ushindani.
I'm really excited. Happy birthday to everyone in the studio and to our listeners. You can now see our studio and the effort we are making to come closer and closer to you.
Sam Amani, KTN.